Na hapa naongelea changamoto za ubongo. Changamoto za ubongo katika ujumla wake, katika masuala ya kitabia, masuala ya kiroho, masuala ya kimaisha na namna ya kutatua mgogoro huu. Lakini ubongo unajua ni kiungo ambacho katika mwili wetu ambacho kina uzito wa kama kilo 1 na point. Kwa wale mnaotumia vipimo vya Marekani ni kama paundi 3. Mwanadamu akiwa ameamka, yani yuko macho kwa lugha nyingine, ubongo wake unatengeneza umeme ambao ni kati ya watts 10 hadi 23 pekee kwenye ubongo wako. Lakini kichujio chako cha maneno kinaitwa prefrontal cortex, kwa sababu ni kizima. Ndio sababu kuna baadhi ya maneno ukitaka kuyatamka tunaambia hilo halifai hapa, hilo halifai. Mpendwa mtazamaji wa Mahubiri TV, ni ukaribishe kwenye kipindi kingine ambacho ni muhimu kwa ajili ya maisha yako, lakini pia ni muhimu sana kwa maendeleo yako ya afya kwa ujumla, maisha yako ya kiroho, maisha ya kimwili. Kipindi hiki kitakuwa ni baraka kubwa sana kwako, kwa hiyo usikose. Niseme mapema tu ya kwamba mfululizo wa vipindi hivi ambavyo ni muhimu sana kwa ajili ya ubongo wako kwa ujumla wake vitakuwa vikiendelea kwa muda fulani. Kwa hiyo mara kwa mara usikose kuangalia, na usije ukaangalia kipindi kimoja ukadhani ya kwamba umetosheka, kwa sababu kila kipindi kimoja kinategemea kipindi kingine. Kwa hiyo fuatilia mpaka mwisho ili uweze kuelewa vizuri. Na siku ya leo tunaanza mada yetu ambayo inaelezea janga ambalo halisemwi sana, janga ambalo halisemwi sana. Na hapa naongelea changamoto za ubongo. Changamoto za ubongo katika ujumla wake, katika masuala ya kitabia, masuala ya kiroho, masuala ya kimaisha na namna ya kutatua mgogoro huu. Mgogoro huu ni janga kubwa ambalo huwa halisemwi, halisemwi sana, namaanisha kwamba uzito wake hauelezewi kama uhalisia ulivyo. Ukitazama kazi ya ubongo katika maisha yetu utagundua kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo ni vinaendeshwa na ubongo na ni vya muhimu katika maisha kila siku. Hivyo basi ingelitupasa kuangalia kiungo hiki muhimu katika mwili wetu kwa jicho la ziada na sio katika urahisi kama tunavyoweza kuchukulia. Ukiona mtu anaendesha ndege ni kwa sababu ya ubongo. Ubongo unafanya kazi vizuri na amekuwa rubani wa ndege. Ukiona mtu yuko hospitalini anatibu wagonjwa ni kwa sababu ubongo wake unafanya kazi vizuri sana. Ikitokea daktari ubongo wake haufanyi kazi vizuri, anaweza akachanganya mambo kabisa. Ukiona muuguzi au nesi anaweza kumhudumia mgonjwa vizuri ni kwa sababu ubongo wake unafanya kazi vizuri sana. Niliwahi kushuhudia kesi moja ya muuguzi ambaye alijikuta ameongeza drip la ambalo litakiwa liende kwa spidi ndogo, lakini akaweka spidi kubwa sana. Na alitaraji kwamba yeye alidhani ya kwamba amefanya sahihi, lakini baadaye alipoona hali ya mgonjwa inabadilika kwa haraka sana, ndipo akashtuka kwamba kuna makosa gani. Akaja kugundua kwamba spidi ambayo ilikuwa inatakiwa iwe sio. Lakini nini kilifanya afanye kosa hili kubwa? Si kwa sababu hakusoma, hapana. Ni kwa sababu wakati ule akili yake ilikuwa haiko sawasawa, alikuwa na msongo wa mawazo, kwa akajikuta kwamba anafanya kitu ambacho ni tofauti na kile ambacho alitakiwa kufanya. Lakini ni mara ngapi tumesikia matukio ya kwamba wakati mwingine daktari amefanya operation ya mguu badala ya tumbo, au daktari amesahau mkasi katika tumbo la mgonjwa wakati wa operation. Matukio kama haya ni matukio ambayo yanafanyika kila kukicha, na si kwamba daktari alikuwa ni mzembe kama watu wanavyoweza kumlaumu daktari, lakini unashindwa kuelewa kwamba daktari naye ni mwanadamu kama wewe, naye ana changamoto kama wewe, naye ana misongo kama wewe. Kwa utakuja kuhitimisha kwamba ubongo ni kitu muhimu sana kuliko ambavyo unaweza ukadhani wewe. Unapoona mwalimu anafundisha darasani ni kwa sababu ubongo wake uko vizuri. Ukiwa vibaya anafundisha vitu ambavyo havifai. Ukiona mchungaji anahubiri mimbarani ni kwa sababu ubongo wake uko sawasawa. Ubongo ukiwa tofauti kabisa, hata mchungaji wako ambaye anakuhubiria kule kanisani anaweza akafanya kitu ambacho sio sahihi. Hivi majuzi nilikuwa napitia kati ya mitandao ya kijamii ya baadhi ya viongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato duniani, nikaona kitu ambacho nilikirusha katika grupu letu la wachungaji ambacho kilinigusa sana nilipoona huyu mtu jinsi ambavyo aliposti habari hii.
Hii habari ni habari moja muhimu sana, aliiweka pale na walioielewa kwa haraka walijua jinsi ambavyo ina uzito wa pekee sana. Alikuwa amelenga wachungaji, na yeye pia ni mchungaji. Kitu ambacho alikuwa amekisema huyu mchungaji, alisema kwamba wachungaji wengi wamepeleka mimbarani mahubiri yakiwa ni matokeo ya misongo yao au changamoto za kiakili ambazo wamekuwa wakizipitia. Hebu fikiria hili kwa umakini mkubwa sana. Nimempata, anaitwa Seth Pierce, kama nitakuwa nimetamka vizuri haya maneno. Anasema, nasoma kwa lugha ya mkoloni alafu nitafasiri. Anasema, Christian pulpits are haunted by the traumas of pastors who don't know they have experienced trauma and their sermons pass it on their congregations. Unaisikia jinsi ilivyo hii kwamba madhabahu za Wakristo, labda tuseme hivyo, madhabahu za Wakristo zimekuwa zikijazwa na mahubiri ya wachungaji, niseme wachungaji wa wainjilisti, vyovyote vile, ambao wanapitia changamoto zao za kiakili na bila kujua kwamba hayo mahubiri yao yamejaa hizo changamoto za kiakili, hizo trauma, ambayo ni vitu mbalimbali ambavyo anaweza akavipitia huyu mhubiri. Kwa hiyo unajikuta ya kwamba mhubiri yuko pale mbele anahubiri, lakini kile ambacho anakihubiri ni changamoto zake, ni trauma zake, ni changamoto za kiakili za kufikiri ambazo anazo. Sasa ndipo utajua kwamba katika viungo muhimu vya kuangaliwa sana ni kiungo kinachoitwa ubongo, kwa sababu ni ubongo unaendesha kila kitu. Madereva barabarani, unashangaa anaweza akachanganyikiwa akakanyaga mafuta akidhani kwamba amekanyaga breki. Baadhi ya ajali nyingi, huenda niseme hivi, asilimia kubwa ya ajali ambazo zinatokea barabarani ni changamoto za ubongo. Tumeshuhudia matukio ya watu wakiuana, ni changamoto za ubongo. Tumeshuhudia watu wakijiua, changamoto za ubongo. Ikiwa unafuatilia vizuri mambo haya katika mitandao ya kijamii, hasa Millard Ayo au Jamii Forum, wanajaribu kuposti sana matukio kama haya. Mojawapo ni ambayo mimi liliniuma sana ni mtoto, niite tu mtoto wa miaka 11 ambaye amejinyonga. Huyu mtoto anajinyonga kwa sababu gani? Lakini kuna matukio ya watu ambao unakuta watoto wameadhibiwa adhabu kubwa kweli kweli. Unasikia mtoto amechomwa kabisa makalio kwa pasi. Ukiuliza tatizo ni nini, unaambiwa kwamba aliiba shilingi 1000. Yaani hata ubongo haufikiri kwamba hivi 1000 iniingize katika hasara ya matibabu makubwa kiasi hiki. Kuna watoto wengine wameuawa, wamepigwa mpaka wamekufa kwa sababu ya makosa waliofanya nyumbani. Lakini tumeshuhudia wapenzi wakiuana, wanafamilia wanauana, baba anaua mke, mke anaua mume, watoto wanauawa. Mama mmoja nadhani ni kule Mara kama sio kule Musoma, ambapo aliua watoto wake na yeye akajinyonga. Haya yote ni magonjwa ya akili ambayo watu bado hawajashtuka kuna nini kinachoendelea. Kwenye kipindi hiki nitakuonyesha baadhi ya takwimu na nitakuonyesha namna gani ambavyo tunaweza kuepuka haya mambo mapema kabla ya kufikia matatizo makubwa ambayo tunaweza kuyaona. Lakini ubongo unajua ni kiungo ambacho katika mwili wetu ambacho kina uzito wa kama kilo 1 na point. Kwa wale mnaotumia vipimo vya Marekani ni kama paundi 3. Lakini ni laini sana. Ni laini mno ubongo ulivyo. Na ukiangalia fuvu la kichwa jinsi lilivyo mle ndani, kila mpaka ile umbo lake la fuvu la kichwa lilivyo kule ndani, kwa sababu ubongo ni kama unavyoona utumbo wako jinsi ulivyojipanga vile. Kwa hiyo kutoka mpaka kati ya sehemu moja hadi sehemu nyingine ndani ya ubongo ni sharp karibiana na wembe. Kwa hiyo mtu akipata ajali ya bodaboda, akipata ajali ya gari, akidondoka, kuna uwezekano mkubwa wa kukata kule ndani au kusababisha ajali katika ubongo wako, majeraha katika ubongo wako ambayo yanaweza kuathiri tabia yako hapo baadaye. Mtoto anapoanguka kitandani wakati mwingine anaweza akazaliwa yuko vizuri, hana kifafa, lakini kitendo cha kuangushwa akawa na kifafa baadaye. Kwa hiyo watu wanaweza kuangalia kifafa kilitoka wapi, kumbe ni kwa sababu ya jinsi ambavyo mtoto alikuwa anabebwa akadondoka mahala fulani. Wakati mwingine pia mtoto akiwa mchanga, wakati anapotikiswa, wanaita kubembeleza, unabembeleza lakini unatikisa katika staili ambayo ubongo unatikisika, unasababisha athari kubwa katika maisha.
Sasa hii ndio ikusaidie ujue ya kwamba ubongo ni kiungo muhimu sana ambacho kinatakiwa kuangaliwa kwa umakini mno, na ni kiungo ambacho usikichezee kabisa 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 kabisa. Kina vitu vingi sana katika maisha ya mwanadamu, kinaendesha vitu vingi sana. Nakupa mfano tu wa haraka haraka. Kuna neva au neurons katika ubongo wa mwanadamu. Ukijumlisha hizo neurons ambazo ni neva pamoja na seli za ubongo kwa ujumla wake ziko karibia bilioni 100. Kwa ndicho kiungo ambacho kinabeba neurons nyingi kabisa katika mwili, karibia bilioni 100 ubongo huo. Lakini sikiliza, ubongo una viunganishi kutoka seli hadi seli nyingine ambao tunaziita ni kama viunganiko kutoka seli hadi seli. Ingekuwa ni katika mfumo wetu wa system za kompyuta au system za redio, tungeita ni kama wiring. Sasa hizo connections za kutoka kwenye seli moja hadi kwenda seli nyingine ni takriban ni trillions, ni matrilioni ya connections. Utashangaa sana. Lakini unajua katika internet kuna spidi. Tunatumia hizi spidi katika internet au katika kuprocess data, kuna spidi ambayo tunaita MPH. MPH. Lakini cha ajabu iko hivi, ubongo spidi yake ina process data, inapitisha data, taarifa zaidi ya MPH 268. Spidi kubwa sana, 268, sio ndogo. Lakini ukichukua vile vipande vya ubongo vipande vya mishipa ya ubongo, ukavichukua vipande vya mishipa ya ubongo hivyo vyote vyote ukaanza kuvitandaza barabarani, urefu wake ni maili zaidi ya 100,000. Maili zaidi ya 100,000. Sio kitu kidogo hiki. Kwa hiyo usije ukachezea ubongo wako hata siku moja, au karuhusu mtu achezee ubongo wa mtoto wako. Na ukigundua kitu chochote ambacho kinaathiri ubongo wako, unatakiwa ukiepuke haraka sana, kwa sababu ubongo ni kiungo ambacho kinafanya kazi kubwa sana. Lakini sikia hii tena, nikupe hii data nyingine uione jinsi ilivyo. Kwa kawaida kabisa, mtu mwenye fikra za kawaida kabisa, inakadiriwa ya kwamba kwa siku moja anafikiri mawazo 70,000 kwa siku moja, na 50% ya maneno na picha kwa siku moja yanafikiriwa na ubongo ambao si halisi kuyaona. Yanamaanisha kwamba ukiacha picha ambazo unaziona barabarani, kwenye TV na nini, picha ambazo zinafikiriwa tu na ubongo pekee, unatengeneza picha zake tu wenyewe, 50% kwa siku moja. Lakini hiki ndicho ambacho mimi kiliniacha hoi pia. Mwanadamu akiwa ameamka, yani yuko macho kwa lugha nyingine, ubongo wake unatengeneza umeme ambao ni kati ya watts 10 hadi 23 pekee. Siku nikija kuongelea mambo ya moyo pia na umeme unaozalishwa ni kitu kingine, lakini watts 10 mpaka 23 ubongo wenyewe unaweza kuzalisha umeme wa namna hiyo mtu akiwa ameamka hapo. Kwa hiyo ubongo ni kiungo ambacho kina umakini mkubwa sana. Hey. Niliwahi kusikia pia kwamba tunatumia 10% tu ya ubongo wetu, lakini hiyo ni myth au ni hadithi za kufikirika ambazo bado hazijathibitishwa kisayansi. Lakini ubongo unafanya kazi kubwa sana sana sana. Kwa hiyo tunahitajika kutumia ubongo wetu vizuri na kwa umakini mkubwa, kwa sababu vitu vingi ambavyo vinafanyika katika maisha ya mwanadamu ni ubongo ndio ambao unafanya kazi. Sasa nimesema kwamba kuna janga ambalo halisemwi sana, ni janga ambalo linatokana na ugonjwa wa akili, magonjwa ya akili ni janga kubwa sana. Kwa hivyo vyote unaoviona katika dunia hii, Ni tatizo liko hapa. Siku moja nilikuwa naongelea tu namna ya kujiassess mwenyewe. Unaweza ukajipima ukaona hivi ubongo wangu unafanya kazi vizuri au haufanyi kazi vizuri. Yako maswali machache sana, yako mengi, lakini haya tu yanatosha uone kwamba kipindi hiki kitakufaa au hakikufai. Kuna magonjwa ambayo ni ya usahaulifu, ya katika kitaalamu wanaita Alzheimer na dementia. Yote yanaweza kusema ni usahaulifu, lakini ni zaidi ya usahaulifu wa kawaida. Sasa yanaanza mapema sana, ila yanakuja kugunduliwa wakati ambapo yameleta madhara makubwa katika mwili wa mwanadamu. Moja ya ishara ya kwamba tayari wewe umeshaanza kuathirika katika ubongo wako, kuna vitu vya kuangalia kadhaa. Moja, pima uwezo wako wa kukumbuka mambo. Pima uwezo wako wa kukabili changamoto. Pima uwezo wako wa kukumbuka maneno au matamshi. Ukianza kujipima katika haya, utagundua kwamba tayari kuna athari imeanzishwa katika mwili wako, katika ubongo wako au la. Na habari njema ni hii, haijalishi umefikia katika athari kubwa kiasi gani, bado jibu ni zuri. Kuna namna ya kurekebisha na ukarudi katika hali ya kawaida. Ubongo una nafasi kubwa katika mambo ya kiroho. Nikusomee tu mafungu machache ya Biblia yanayoonyesha jinsi ambavyo akili ni kitu muhimu ambacho Mungu mwenyewe anakitazama kwa namna ya pekee sana. Kwenye kitabu cha Mithali sura ya 10 fungu la 8 anasema, aliye na akili moyoni mwake atapokea agizo, bali mpumbavu mwenye maneno mengi ataanguka. Ukiona wewe ni kiongozi, unatoa maagizo pale kanisani kwako, unatoa maagizo katika kampuni yako, unatoa maagizo pale ofisini kwako, kwa watu walioko chini yako, na unakuta kwamba watu hawafati yale maagizo kama inavyotakiwa, tatizo ni kwamba kuna athari katika ubongo. Ndio huko kwenye Biblia anasema kwamba aliye na akili moyoni mwake atapokea agizo. Hata pale nyumbani kwako ukiona kwamba unatoa maelekezo na hayafanyiki, unaweza ukachapa mpaka mwisho, kumbe changamoto ipo katika ubongo wa mtu. Fungu lile la Mithali sura ya 10 fungu la 19 kuna maneno haya pia anasema, katika wingi wa maneno hapakosi kuwa na maovu, bali yeye azuiaye midomo yake hufanya akili. Kwa hiyo ukiona mtu ana maneno mengi yasiyo na maana, changamoto ni katika ubongo. Ukiona mtu hawezi kuzuia nini cha kuongea, anaweza akaongea kitu mpaka ukashangaa kabisa kwamba hivi haoni kwamba hili neno halifai hapa. Unaweza ukaona vile ukashangaa, lakini ni kwa sababu aina sehemu yake ya ubongo ina shida. Tutakuja kuona maeneo mbalimbali ya ubongo. Mojawapo ni sehemu ya mbele ya ubongo ambayo inaitwa prefrontal cortex. Inahusika na vitu vingi, mojawapo ni kuzuia maneno yasiyofaa. Kila mtu ana maneno machafu kwenye ubongo wake. Kila mtu, hata unanitazama, kuna maneno machafu yanapita kwenye ubongo wako, lakini kichujio chako cha maneno kinaitwa prefrontal cortex, kwa sababu ni kizima. Ndio sababu kuna baadhi ya maneno ukitaka kuyatamka tunaambia hilo halifai hapa, hilo halifai kutamka. Lakini kuna mtu ambaye ukiwa naye unaweza ukatamka chochote. Kwa hiyo ubongo wako unakwambia huyu ukitamka kwake ni sawa, lakini kwa hao ukitamka haiwezekani. Sasa ni ubongo ni sehemu ambayo yote haya yanachujwa katika maisha. Kwenye kitabu cha Mithali sura ya 11 fungu la 12 anasema, asiye na akili humdharau mwenziwe, bali mtu aliye na ufahamu hunyamaza. Ukiona mtu anadharau watu, tatizo liko hapa. Kwa nini? Mtu mwenye akili hawezi kumdharau mtu mwingine hata kama muone ni mjinga kwa wakati ule. Kwa nini hawezi kufanya hivyo? Ana akili, ubongo wake unafanya kazi. Ubongo wake unamwambia hivi, unaweza ukamwona mtu hafai sasa, lakini akakufaa kesho, kwa hiyo usimdharau, chunga mdomo wako. Lakini mtu asiye na akili atadharau kila mtu. Kwa hiyo ukiona mtu anadharau kweli kweli, ubongo hauko vizuri. Kwa hiyo lazima tujue namna ya kudhibiti maeneo kama haya. Mithali 12:22 anasema, kama pete ya dhahabu katika pua ya nguruwe, kadhalika mwanamke mzuri asiye na akili. Sikiliza hili neno, ni zito kabisa hii. Kwamba Biblia inasema hivi, ukichukua pete ya dhahabu ukaiweka kwenye pua ya nguruwe, ina thamani gani? Anasema vivyo hivyo mwanamke mzuri lakini hana akili. Kwa ni kwamba ule uzuri ni pete ya dhahabu, lakini umewekwa katika mtu ambaye ni kama nguruwe. Hapa ndipo utajua kwamba akili au ubongo ni kiungo muhimu, hata katika Biblia kimethaminiwa mno kwa sababu ni cha muhimu sana sana sana. Nilishangaa sana Mithali 15 fungu la 21, kuna maneno haya anasema, upumbavu ni furaha kwake aliyepungukiwa na akili, bali mwenye ufahamu hunyoosha mwenendo wake. Kwa hiyo kuna vitu vya kipumbavu kabisa ambavyo mtu anavifanya na anafurahia kabisa.
Hata wewe unashangaa hivi kinachomfurahisha hapa ni kitu gani? Lakini mtu mwenye akili ambaye ubongo wake unafanya kazi vizuri, hata kama akifanya kosa anajifunza kupitia yale makosa. Tutaona vizuri hapo mbele. Kwa kifupi, unaona ya kwamba Biblia kwa ujumla wake inakazia afya ya ubongo, afya ya akili, afya ya akili kwa ujumla wake. Na ikiwa wewe ni mtu ambaye unatamani sana kuwa na akili nzuri, mtoto wako awe na akili nzuri, wewe mwenyewe uwe na akili nzuri, ujue namna ya kuishi vizuri, fuatilia kanuni hizi ambazo tutajifunza kipindi kinachofuata, zikusaidie namna ya kutunza ubongo wako. Bwana akubariki.